Kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imemtaka mkandarasi anayejenga jengo la ofisi ya mkuu wa polisi wa wilaya OCD Mkokotoni kukarabati sehemu ambazo zimeanza kuleta athari katika jengo hilo. Akizungumza mara baada ya kutembelea mradi wa jengo la ofisi ya mkuu wa polisi wilaya OCD Mkokotoni mkoa wa Kaskazini Unguja, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama Salum Rehani amemtaka mkandarasi huyo kukarabati jengo hilo kwa uharaka na uimara mkubwa ili liweze kutumika.
Lakini leo tumekuja kuongeza nguvu kidogo kama kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, na kuweza kuhakikisha kwamba jengo hili linamalizika kwa wakati ili yale mahitaji halisi yaliyohitajika kutumika hapa yaweze kupatikana, sababu kipindi tunachokwenda ni tete kidogo cha uchaguzi. Kwa tunataka askari wetu waweze kufanya kazi masaa 24 katika maeneo haya bila usumbufu wowote, na kuona kwamba wanajisikia kufanya kazi katika majengo ambayo yalikuwa na hadhi na ubora kuliko hali iliyokuweko hapa. Ukaguzi wa ulifanyika hapa, tumekwenda detail kidogo, tumeangalia mazingira yaliyopo. Jengo sio baya kwa kweli, ingawaje kuna changamoto ya ardhi ya hapa, asili yake water table yake iko juu. Kwa hiyo kutokea crack katika maeneo ambayo asili ya water table inakuwa juu ni kawaida, lakini tumetoa maelekezo ya kitaalamu vile vile kwa mkandarasi kuhakikisha kwamba anakarabati yale maeneo ambayo yameonyesha zile crack, hasa chini na hasa pale atapopiga ile concrete, kuhakikisha kwamba zinapotea na jengo hili linakuwa na uimara kama tulivyokwisha kuona mwanzo wa ujenzi huu.
Kwa upande wake, naibu waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Hamad Yusuf Masauni ameipongeza kamati hiyo kwa kuja Zanzibar na kutembelea mradi wa kituo hicho ambacho ujenzi wake ulisimama kwa muda mrefu, na kusema kuwa kukamilika kwa kituo hicho kutaondosha changamoto zilizopo.
Nipongeze sana kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama kwa kuamua kuja kufanya ziara rasmi hapa Zanzibar na kutembelea hichi kituo cha Mkokotoni ambacho ujenzi wake ulisimama kwa muda mrefu. Imani yangu ni kwamba kuja kwao kutaweza kusaidia jitihada za serikali za kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika na liweze kutumika. Lakini kimsingi niseme kwamba kituo hiki kitakapokuwa kimekamilika kitaendeleza malengo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Jeshi la Polisi kuhakikisha tunaendelea kulinda na kusimamia ulinzi kwa ujumla wa raia na mali zao, ambao mpaka sasa hivi juu ya changamoto mbalimbali ambazo jeshi letu inakabiliana nazo, ikiwemo changamoto za mazingira ya kufanya kazi, ikiwemo vituo vya polisi. Na wenyewe mmeshahidi, mmeona kituo cha polisi ambacho kinatumika sasa hivi, kipindi ambacho tunasubiri kumalizika kwa kituo hiki kikubwa na kizuri, hairidhishi sana. Lakini askari wetu wanajitahidi kufanya kazi zao kwa kiwango kubwa, na mimi nichukue nafasi hii kulipongeza Jeshi la Polisi kwa kufanya kazi yake vizuri katika mazingira hayo hayo ambayo tuko nayo, na nihakikishie kwamba serikali inaendelea kufanya kazi yake ya kuhakikisha kwamba inaboresha mazingira haya, na tunafanya hivyo kwa kasi kubwa sana. Na kwa hivyo basi yale mafanikio ambayo tunayaona sasa hivi ya kupungua kwa uhalifu hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla yatazidi kuimarika kutokana na kazi nzuri ya serikali ambayo inafanya ya kuendelea kuimarisha mazingira ya kazi kwa askari wetu.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tukumbuke kuwa dunia imegubikwa na wingu zito la virusi vya korona. Hivyo basi ni wajibu wa kila mmoja wetu kuchukua tahadhari kwa kufuata maelekezo ya Shirika la Afya Duniani na Wizara ya Afya Zanzibar, kwani kinga ni bora kuliko tiba. Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.